Na mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari za kimichezo tunazosogezea. Kama bado hujaungana na familia ya Choice Sports, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Mbio za ubingwa zimeisha, sasa tumebakiza mbio za kiatu cha mfungaji bora. Feisal Salum Abdallah Feitoto ana mabao 15 na asisti 7, lakini pia ana Stephane Aziz Ki mwenye mabao 15 na asisti 7. Katika mchezo wa Azam FC dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo uliopigwa pale Manungu Tuliani, huku Azam FC akibuka na ushindi wa bao 2-0. Feitoto kafunga bao katika mchezo huo, lakini pia akatoa asisti katika mchezo huo, goli la Jibril Sillah, Feitoto katoa asisti. Sasa Feitoto Abdalla amehusika kwenye mabao 22 aliyoyafunga ndani ya jezi ya Azam FC, lakini pia na Stephane Aziz Ki naye kahusika kwenye mabao 22 ambayo ameyafunga katika jezi ya Dar es Salaam Young Africa katika Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Hivyo kiatu cha dhahabu, mbio za kiatu cha dhahabu ni za moto kwelikweli. Feitoto na Aziz Ki wanapambana, lakini pia mbio za Most Valuable Player kwa maana MVP wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC nazo ni za moto kwelikweli. Azam FC wakiwa na Feitoto ambaye alitoka Dar es Salaam Young Africa na kutua katika viunga hivyo vya Chamazi. Young Africans wana Aziz Ki ambaye ni wa moto ndani ya msimu huu, kafunga mabao 15, assist 7, lakini pia akafanya vizuri kwenye michezo ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Hivyo NBC Premier League, kiatu cha dhahabu, mbio ni za moto kweli kweli. Nani hasa anaenda ukitoa kiatu hiki baada ya kutamatika msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC? Je, ni Feitoto kwa upande wa Azam FC au ni Stephane Aziz Ki kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa? Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado subscribe channel yetu ya Choice Sports, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.